Naona wengine walikuwa nikiangalia pale naona wana pete kuashiria kwamba wao ni wanandoa. Mafanikio haya mnayofikia leo yasije yakaenda kuwatenganisha tena kwenye ndoa zenu. Kwamba sasa mimi nimeajiriwa, unaanza kumpuuza mwenzako. Msifanye hivyo. Endeleeni kuheshimiana, na wale ambao hamjapata wanandoa endeleeni kujiheshimu hadi hapo mtakapofikia hatua ya kuwa na ndoa, lakini pia mtaendelea kuheshimu maisha yenu yote. Nina machache sana ya kuwashauri leo. Moja, niliona kama karibu kila mmoja aliyekuja kula kiapo hapa alikuwa ameshika ama Biblia ama Korani. Kwa yangu mimi nikaamini kwamba tunatambua uwepo wa Mungu, Mwenyezi Mungu. Ushauri wangu kwenu ni kwamba nendeni mkiishi hicho kiapo sawa sawa na jinsi mlivyo hapa. Ninapenda kuamini kwamba mlipokuwa mnaapa hiki kiapo mlikichukulia kwa dhati, na enendeni mkakiishi hichi kiapo. Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Kama ulishika Biblia au Korani ukayatamka yale maneno yale pale, kuanzia kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya maamuzi yako kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi na mila na desturi za Jamhuri ya Tanzania, na bila upendeleo, chuki, woga wala huba, nendeni mkaishi hicho kiapo. Hicho ndicho mlichopanda na ndicho mtakachovuna. Mkikengeuka, kwa lugha ya kawaida, itakula kwenu. Kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Hamwezi mkaajiriwa tena kwa kuomba, tofauti na sisi tulivyokuwa tunamaliza shule wakati ule. Mbona nataka kufanya kazi ya uhakimu. Kazi ya uhakimu. Waislamu wanajua neno hakimu linamaanisha nini. Alafu baada ya hapo ukafanya vinginevyo. Na ninyi Wakristo mnajua hilo neno linamaanisha nini. Nendeni mkakiishi hicho kiapo. Sisi kama viongozi wenu na walezi wenu ni kama pia wazazi wenu, mtakuwa na baraka zetu zote kama mtaenda kukiishi hicho kiapo. Mmepewa heshima kubwa sana. Baada ya muda tutaenda kwenye mafunzo kule, na pale tutawakuta viongozi wetu wa dini watawashauri na kuwaasa kila mmoja hapo, ili mnapotenda shughuli zenu hizi mjue kwamba mnapaswa kuzitenda, mnasimama badala ya Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani. Na wengi wenu mtaenda kufanya kazi vijijini, mtakuwa so much special kule vijijini, wataendelea kuwaheshimu, na ninyi waheshimuni wale watu wanaokuja mbele yenu, muwatendee kwa haki sawasawa na viapo vyenu.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.